Sisi tumekaribia. Huyu unayemwona hapa ni mume wangu. Hivyo kuna changamoto kidogo hapa katikati zimejitokeza, ila hizo changamoto zinavyosemekana wewe hapo unajua.
Sasa changamoto gani ambazo mimi nazijua huyu bwana? Kwa sababu huyu mwenyewe hapa amekuja kwangu siku moja tu. Sasa unaponiambia kwamba changamoto zake mimi nazijua na wewe ndo mkewe, sasa mimi nazijua hii changamoto zake? Hapa alipata nyumbani kwake mimi sipajui. Sasa unanishangaza kidogo. Changamoto gani ambazo wewe zimemkuta?
Ni changamoto yani ni ndani ya hizi siku tu, siku chache kuna tatizo linaendelea ndani yake, ila ndani ya kumbana kadai wewe hapo ndo unajua jogoo hapandi mtungi.
Unasema?
Jogoo hapandi mtungi.
Kwa ile mume wako jogoo alipandi mtungi, yani toka lini?
Ni ndani ya hizi siku 3 tu.
Kwa hiyo umeongea naye vizuri kabisa akamwambia mimi ndo najua.
Ndio nimeongea naye tena ndani ya kumkaba sana ndo akanielekeza mpaka huku, nikaja naye mpaka hapa.
Sawa. Ndugu watazamaji, nadhani aliyekuwa mbele hapa baadhi yenu mnamfahamu, lakini kama wengine hamumfahamu, huyu anaitwa Luchu. Kuna tukio lilitokea hapa nyuma na tuliliposti, nadhani wengi wenu mliliona. Kiongozi,
Kiongozi.
kwa sasa hivi jogoo alipandi mtungi.
Haina haja kuongea sana hayo maswala sasa. Nimekuja hapa tusuluhishe, sio tena kuanza kuongea tena kama topic sasa, ingawa jambo la msiba tena hilo.
Kwa hiyo ndo umemwambia mke wako kwamba mimi najua tatizo lako.
Kwa sababu ndio ulisababisha na ndio utakao tena tokea haya. Kwa hiyo ndio tuangalie jinsi gani tunalisolve hili swala.
Sasa hapo unavyoniambia mbona unakuwa unakosea. Sawa vizuri, unavyoniambia mimi tatizo lako nalijua, hali ya kuwa mimi mwenyewe sijui jinsi gani mnavyoishi huko, sijui kuna changamoto gani. Alafu sasa hivi unavyoniambia kwamba ile changamoto yako mimi naijua, yani maana kuto upanda kwako mtungi, mimi ndo najua. Sasa ndugu yangu mimi nahusikaje? Kuna mahali mimi ulinikosea labda?
Tulikuwa tunaongea hizo habari za jogoo hapandi mtungi, naomba usiziseme kwa sababu hili sio tangazo la vifo kwamba kila mtu anatakiwa alijue. Wewe ushaambiwa mara ya kwanza, kwa hiyo unatakiwa ukaushe, sawa kaka.
Sasa kwa nini ulikuja hapa?
Ndio ni tuje kutibu tatizo sasa. Sasa unatangaza maana yake nini?
Sasa kutibu tatizo mimi mganga?
Sawa basi ndio hivyo sasa. Wewe ndio usababisha. Yule mwanao nani Mpemba yule.
Nisikize kitu kimoja ndugu yangu. Wewe hujamuelekeza vizuri mke wako. Kiufupi, kama unataka hili tatizo liishi, mwambie ukweli mke wako. Nani aliyekufanyia hili tukio au nani unamuhisi amekufanyia hili tukio? Sasa unaponiambia mimi nimekufanyia tukio, kiukweli unanikosea ndugu yangu. Nimefanya makosa kuweka sawa na wewe jamaa?
Nielewe nachokwambia. Sio ndio ulofanya, wewe ndio ulosababisha.
Mimi ndio nimesababisha. Umesikia anachokizungumza?
Namsikia kakaangu.
Ananiambia mimi ndio nilosababisha. Kwa hiyo huyu hajakwambia ukweli, sawa eh? Kwa hiyo tuko wote hapa na mmekuja, dada yangu anataka kujua ukweli. Sawa vizuri eh? Sasa mimi ndo nakwambia sihusikani na hili tukio, mimi sio mganga, mimi sio mchawi. Sawa vizuri, na hajawahi kunikosea kusema labda nimefanyia tukio kama hilo. Sawa vizuri eh? Kwa hiyo anatakiwa kufanya, muulize vizuri mume wako akuambie ukweli. Nani amefanyia hili tukio au kuna kitu gani kinaendelea? Ndugu yangu, wewe mwambie ukweli mke wako. Mwambie ukweli. Si unahitaji msaada? Mwambie ukweli mke wako, nini kilitokea?
Kwani wewe ukimpigia yule jamaa ukamta yule jamaa tukamalizana, kuna ubaya gani mpaka habari za mke wangu, habari zangu mke wangu azijue nini kaka? Wewe unataka ndoa yangu mimi uiweke wapi kaka?
Basi sawa, nendeni, kwa sababu hakuna kitu, kwa sababu unataka msaada. Ili msaada ukamilike, lazima umwambie ukweli mke wako. Sio vizuri? Sasa kama hutaki kumwambia ukweli mke wako, basi swala liishe, nendeni nyumbani kwenu.
Hapana kakaangu, nisikilize. Nakuomba mimi hapa, huyu achana naye, nakuomba mimi kakaangu. Hiyo ni fedheha sana kama unavyojua. Hivyo nakuomba kama kweli unahusika, naomba umsamehe mume wangu. Ni fedheha hiyo anapitia.
Dadangu, mimi sihusiki na chochote. Mimi sio mchawi. Huyu mimi hajawahi kunikosea. Mimi na huyu tulionana siku hii siku moja. Hajawahi kunikosea, sijawahi kumkosea. Sasa unavyoniambia mimi nahusika na unanichanganya. Ndio maana nakwambiaje, mwambie mume wako akwambie ukweli, kitu gani kinaendelea mpaka kalipata hilo tatizo. Ndugu yangu, ili tusipoteze muda, zungumza ukweli, mke wako anakusikia. Nani ulimkosea, nani ulimkwaza, ili kile kitu kiende sawa. Lakini ukiendelea na ubishi wako kujibu hovyo, mimi naweza nikawafukuza hapo mimi ofisini kwangu. Naweza nikatoa mkaangalia msaada sehemu nyingine, kwa sababu wewe unataka kutia ligi sasa.
Mimi mwandishi wa habari sio kama natia ligi, umeona? Na kweli tatizo ninalo kweli, sawa. Lakini sasa mimi nimekuja hapa ili tuje tujenge, lakini kila siku unataka mimi niharibikiwe.
Na wote umetaka haya, yaani mpaka naharibikiwa hivi wanataka wewe. Sasa mimi niseme ukweli mbele ya mke wangu, mimi mke wangu namwambiaje mambo kama yale nilikuwa ya siku ile yale nikumbe mimi namwambiaje sasa?
Sawa, basi hakuna shida. Nisikize dadangu. Tuongee tu ukweli. Sawa? Siku 4 zilizopita, tulia.
Ngoja sasa mwandishi habari.
So wewe unataka utaki kuzungumza?
Bwana nataka kujibu bwana.
Nakwambia mwambie ukweli mke wako utaki. Sasa kama utaki, mimi namwambia ukweli. Si unataka nizungumze mimi ukweli?
Kwani nini kinaendelea?
Njoo, leta mic.
Nini?
Leta niongee. Mke wangu samani. Kuna mtu mmoja anisingizia. Kwamba eti mimi hapa natembea na mke wake. Yaani anisingizia lakini kwamba mimi namtembea na mke wake. Ndio huyo eti ananiita eti hapa aniforce eti mimi nikubali kutembea na mke wake. Mimi ili nikubali yaishe, nikakubali tu kwamba mimi natembea na mke wake. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Kwamba eti mimi anisingizia natembea na mke wa Mpemba.
Nisikie. Hapana, wewe zungumza ukweli. Sasa wewe kama unasema mimi nakusingizia, ukweli upo, video ipo, nitaiplay video hapa, mke wako aione.
Kakaangu, samahani, samahani, samahani. Subiri, subiri.
Tulia tu, nitaiplay video mke wako aione. Mimi nakusingizia?
Wewe uniforce mimi na niliu ni wewe ndio force.
Sasa mimi nakusingizia? Sasa mimi nikufose nini ndugu yangu? Eh? Dada nisikize nikwambie kitu kimoja. Huyu alishtakiwa, sawa eh?
Sasa wewe ndio kusingiziwa sasa.
Aliletwa hapa kwenye dawati.
Naomba utulie.
Tulia. Tulia. Aliletwa kwenye dawati, sawa eh? Kuna jirani yake anaitwa Sule.
Ngoja sikia sasa. Mke wangu haya maneno hayana ukweli yote.
Hebu naomba utulie.
Huyu ni mwandishi wa habari tunazusha mali tu habari yake nzuri.
Tulia mimi
Ila hakuna ukweli wote swala.
kwa mimi nataka baba yangu. Basi nendeni kama unataka hivyo.
Hebu kaka subiri. Wewe mwanaume kuna shida gani? Wewe si nimekuuliza kule ndani vizuri tu ukanileta paka hapo. Ukasema yeye ndio anajua kila kitu. Sasa mbona mkaka watu anaonekana hahusiki na kitu chochote kile?
Yaani bora ongee dada yangu kwa sababu nataka nipewe kesi ambayo sihusikani nayo. Sasa mimi nataka nizungumze ukweli. Kuna mtu anaitwa Sule, nadhani mnamfahamu jirani yenu. Ana asili kama kipemba pemba hivi.
Ndio. Namjua.
Unamjua eh?
Ndio.
Sasa yule alikuja hapa kumshtaki huyu, sawa? Alimwambia yeye anatembea na mwanamke wake, yani huyu anatembea na yule mwanamke wake Sule. Sio vizuri eh? Sasa yule kasema mimi ninachokitaka nataka amani. Sawa? Mimi nataka haya mambo tuishi kwa amani. Yaani mimi sitaki kuwa na ugomvi naye, sitaki kuwa na vita naye. Kama anamtaka mke wangu, mimi namwachia amtumie anavyotaka, ila asiondoke kwenye maisha yangu. Sio vizuri? Tukaishia hapo. Ila yule bwana mkubwa akajitia mbishi. Sawa, anaongea maneno fyatu, maneno ya hovyo kiasi kwamba mpaka yule jamaa Mpemba akamwambia hivi, mimi naondoka, lakini wewe na familia yako itakuja kuniomba msamaha mimi. Sio vizuri? Sio kwamba mimi ndo ninajua hilo tatizo. Ndio maana nakwambia huyu alikuwa hajakufafanulia vizuri, hajakunyosha maelezo. Kwa hiyo kweli ndio huo.
Wewe kumbe unajua kila kitu, haya kunileta huku kote.
Wewe jau mwanangu. Huyu jau.
Sasa imejaa vipi sasa?
Wewe nako umeharibikiwa au sio?
Kwani huyu ana matatizo ya akili?
Unasikia hapa haribikiwa, si ndio?
Huyu ana matatizo ya akili.
Na sinoni yako.
Sasa kuharibikiwa vipi ndugu yangu?
Ana matatizo ya akili.
Huyu mwanamke wako anataka ajue ukweli.
Ndio unapenda mimi niharibikiwe?
Sasa kama ulikuwa hutaki kuharibikiwa ungeamaliza huko huko.
Niamalize vipi sasa?
Sasa kwa nini mlikuja?
Wewe umeshaenda kumdanganya sasa.
Kaka yangu
Sasa mimi nidanganye nini?
Ngoja sasa, subiri
Ngoja.
wewe.
sasa.
Subiri kwanza dadangu.
Subiri sasa, subiri sasa. Yote umetaka wewe mwanangu hayo.
Wewe.
Jamani, hasa ni hapa nisikize.
Yote ngoja subiri sasa.
Naomba muache, naomba muache.
Ngoja sasa.
Hapa mimi ofisini kwangu.
Tutamalizana huko huko.
Nisikize dadangu, hebu tulia.
Naomba muache, naomba muache.
Subiri sasa, ngoja basi yaishe sasa mkangu.
Wewe
Yaishe nini?
Bahati
unataka kupigana?
Yaishe nini?
mbaya mimi natembea bahati mbaya tu.
Bahati mbaya, bahati mbaya tembea na mke wa mtu afu unanizungusha naenda mpaka huku. Alafu unasema bahati mbaya.
Umeona mwanangu, umeona? Kwa nini unafurahi au sio?
Sio kufurahi, unataka mwenyewe.
Bahati mbaya kutembea na mke wa mtu afu unazungusha zungusha mada.
Wewe unataka mwenyewe.
Ngoja sasa mke wangu sasa. Tunamaliza nyumbani afu unanitia kwenye kamera kwa
Tunamaliza nyumbani,
Kwa basi mimi naacha mpigane.
jua mimi brandi.
ungetaka tumalize nyumbani
Mimi naacha mpigane.
Mimi brandi, unaniambia brandi, yani unaniambia brandi.
ungeleta mpaka huku. Ungetaka tumalizie nyumbani kwa nini unalinda brand?
Eti anasema brand hivi jamaa ana akili kweli?
Hivi wewe una kichaa? Wewe una kichaa? Wewe una kichaa?
Nisikize basi simpige.
Wewe nini mwanangu,
Wewe una kichaa?
Mwache, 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 mwache.
usema. Hebu achie kwanza.
Kaa hapo. Tulia kwanza dadangu. Tulia kwanza.
Wewe jau sana wewe.
Sio jau. Wewe haya yote umetaka wewe. Kama ulikuwa unataka
Na huyu akiniacha mimi nakuja kumwoa mke wako nakwambia kabisa.
unaona mume anachokifanya?
Jau.
Wewe nimekwambia muache huyu, tutamalizana huko
Ngoja sasa
Ngoja kwanza.
huko.
Sasa wewe una
mke wangu sasa si basi ndio kwamba msamaha, kama si msamaha
Wewe msamaha wako nisaidia nini?
yaani wewe umesikia wewe tatizo lako shida yako wewe ni wewe una jeuri afu unadharau.
shida yangu mimi nini sasa? Jeuri wapi mimi nimgejeuri wapi?
Sasa unaniambiaje tukiachana wewe utaje mke wangu?
Wewe ndio umesababisha yote hayo.
Usidharau ndugu yangu.
Wewe uone.
Nisikize ndugu yangu, mimi nakuheshimu sana afu nisikilize, hapa ni ofisini kwangu.
Mimi napigwa mbele yako mbele ya kamera hapa mimi napigwa wewe uone.
Umekuja kistaarabu, nataka urudi kistaarabu. Sasa hizi pigo unazozileta tutafishana pabaya ndugu yangu.
Kwa nini amani?
Hivi huyu mwanaume wako yuko sawa kweli?
Ndio maana nikwambia muache, muache
Unatishia amani?
Nakuuliza, huyu mwanaume wako yupo sawa kiakili?
naona ana akili huyu.
Yaani mtu anakuwa kama vile hajielewi. Kaa chini dadangu.
Unanitukana tena mwanangu, au sio?
Kaa chini, wewe kaa chini.
Kwa hiyo mmoja hapa ili unitukane, si ndio? Ngome sijielewi.
Nisikilize. Ngoja kwanza nisikilize.
Mimi chizi.
Tusishindane. Mimi naomba muondoke.
Tuondoke vipi sasa wakati sijapona sasa? Kwani mmoja hapa ili jeuri gani?
Sasa kwa nini unaongea kwa jeuri? Sasa kwa nini unaongea kwa jeuri?
Ngoja. Kwani kuna shida gani? Labda ukampigia mshikilia labda tukamwomba msamaha akaisha mpaka aanze kutoa habari za siri za wanaume. Wewe mwanaume kweli?
Sawa, nisikilize. Mimi nakupa namba yake.
Mpigie wewe hapo, wewe
Subiri,
Hapana kakaangu, mpigie
mwenyewe ongea naye.
simpigii, shika.
mwenyewe.
Dada, nipe simu niwage namba yake, mkampigie mkamwombe msamaha.
Shika mpigie, wewe mwenyewe. Mpigie wewe, wewe ndio unasababisha sasa.
Hebu
Sasa kama umekuja hapa, kwa nini unashindwa kuwa mstaarabu?
Wewe yako sinaibikiwe.
Wewe kwa nini unashindwa kuwa mstaarabu?
Unaona kwa sababu gani wewe?
Dadangu, nisikilize, chukueni namba mkampigie wenyewe,
Ampigie hapo.
hapana
Afu jao
mkamwombe.
kakaangu, nakuomba.
mwanangu, wewe jao wewe.
Naomba umpigie, tupo wote hapa hapa watatu. Tumsikilize anataka nini, ili mradi mume wangu awe sawa. Hebu achana naye, nisikilize mimi.
Sasa shida mume wako anakuwa mbishi, awe mstaarabu.
Ndio maana nakuomba mimi nisikilize mimi, achana naye.
Yaani sio mume wako sio mstaarabu.
Wewe kwa sababu gani bwana?
Sawa sawa, achana naye, achana naye.
Kwa sababu yaani huyu anakuwa kama vile hana akili timamu.
Ah, sasa bwana tukana sana, mimi sina akili vipi?
Kwa sababu hili jambo, nisikilize, hili jambo.
Kwa mimi chizi. Mimi chizi.
Dadangu, mimi naomba muondoke.
Wewe nitakupasua. Naomba ukae kimya, ukae kimya na utulie hapo. Mwanamke mwenyewe yule mbovu anashinda nini mume wangu? Mbona tunadhalilishana jamani. Hivi wewe mwanaume wewe, yaani wewe kutembea na mke wa mtu wewe.
Sasa wangu sio sasa sio.
Hivi yule mwanamke kanizidi nini yule? Yule kanizidi nini yule?
Oh, mimi naibishwa ujue.
Mbona tunadhalilishana?
Unaibishwa vipi? Watu wanataka wewe bwana.
Subiri sasa.
Tunadhalilishana mume wangu.
Subiri sasa.
Mwanamke gani yule mbovu wewe kutembea na mke wa jirani?
Oa, kwa mwanangu unaniaibisha usio?
Tena mwanamke mwenyewe yule mbovu yule amechina yule.
Sasa unataka kufanya nini sasa hivi?
Unaniaibisha usio? Subiri sasa
Unanidhalilisha mume wangu.
Mwache basi.
mwambie.
Mwache kwanza, mwache.
Ah, hapana hapana hapana. Mimi hapana.
Wewe zima kamera kwa zima kamera.
Mwache basi kwanza.
Umenidhalilisha,
Mwambie zima kamera.
Basi sawa, subiri sasa.
umenidhalilisha hapa naomba umenidhalilisha, umenidhalilisha jamani.
Subiri sasa. Mimi napigwa ujue.
Toka tu.
Mimi napigwa ujue.
Sasa mbona unipiga hapo akili sasa rafiki yangu?
Umenidhalilisha wewe umenidhalilisha
Sasa mbona unipiga na
Wewe ni bwana.
wewe.
mimi sasa?
Hivi unatembea na
Mzuie.
Mwache kwanza, mtaumizana jamani ofisini kwangu jamani.
mwanamke wa jirani
Mbona
Mimi napigwa kwa ajili yako ujue. Sio mimi bwana. Hebu
hapana, huyu mwanamke
sasa mbona unipiga mimi sasa?
mzuie.
Mbona unipiga mimi sasa?
yaani unatembea na yaani unatembea na
Mzuie sasa, mzuie sasa.
Dada, hebu mwache, mwache, mwache.
mke.
Mzuie. Afu
Afu mwanangu wewe jao kweli mshikaji wangu.
wewe jao nini wewe? Wewe unataka wewe.
Hapa ofisini kwangu hapo unafanya hivyo unakosea.
Wewe zima kamera basi na kuoni.
Wewe ndio usizime kamera, wewe ndio ushahidi.
Wewe vipi bwana? Wewe unapenda ushari noma. Wewe hapo wewe sina mimi sina bikiwe.
Sasa wewe unanipiga mimi, unanipiga nini sasa?
Mimi nimekuja mimi nimekupiga wapi?
Mimi kosa langu nini mpaka unanipiga?
Mimi nimekupiga wapi?
Mimi sipendi fedhea bwana hapa ofisini kwangu.
Mimi nimekupiga wapi bwana?
Mmekuja kistaarabu, mmeomba niwasaidie, basi tulieni niwasaidie.
Na wewe jao bwana, wewe jao bwana. Ah.
Sasa kitendo cha kushana mangumi, sasa wewe unanipigia nini sasa?
Mimi nimekupiga wapi? Mpigie basi simu kwanza.
Nisikize dada yangu, mimi naomba muondoke tu.
Hapana kakangu, nakuomba, naomba tu basi mpigie basi simu tuongee naye.
Siwezi kumpigia mimi simu kwa sababu mume wako sio mstaarabu.
Naomba umpigie kwa sababu yako. Achana naye, nisikilize mimi.
Mume wako sio mstaarabu. Sasa vipi nisikilize?
Mimi nimekupiga wapi kaka?
Kaa kimya.
Atulia, umesikia? Ili huyu ajifunze, muache. Wewe mwache hivyo na hali hiyo aliyokuwa nayo.
Hapana kakaangu, ni fedheha nakuomba.
Sawa eh? Mkahangaike kwa waganga, mkangaike wapi ili tu akili mkae sawa, sababu mume wako jeuri, hana ustaarabu.
Hapana kakangu, nakuomba nisikilize mimi.
Siwezi kufanya mimi hivyo.
Achana naye, achana naye. Naomba umpigie, nakuomba kakangu.
Siwezi kufanya mimi ujinga kama huo.
Naomba umpigie.
Kwa sababu mimi nafanya kwa ajili yenu, mnanilipa shilingi ngapi? Amlipi hata 100, eh?
Hamna kitu.
Lakini mwisho wa siku mume wako anashindwa kuwa mstaarabu, ananipiga mimi sana, ananipigia nini?
Mimi nimekupiga wapi kaka?
Hebu kaa kimya.
Ndio maana nakuuliza, huyu mume wako ana akili sawa sawa?
Ah.
Mnaishije nyumbani?
Kwani ameita hapa ili mje mnizihaki. Mimi na tatizo, nipambane tatizo langu liishe, lipone niondoke. Au mwingine anatokea wapi haya?
Yanatokea kutokana na mwenye hauna akili timamu. Sasa mimi sisi nisikilize, tunakuacha, nenda.
Wewe unanitusi hebu shika shika.
Nenda dadangu, nendeni.
Hapana kaka, naomba unisikilize. Nisikilize mimi, achana naye.
Siwezi nikafanya kazi ambayo naambulia matusi, naambulia kupigwa. Sasa maana yake ni hapo ofisini kwangu. Kwa hiyo hapa nyinyi mmekuja kwa ajili ya vurugu kuniaibisha mimi au lengo lenu ni nini?
Tusamee bure kakangu, tusamee bure, tusamee bure. Nisikilize mimi.
Sawa, chukueni namba yake, mpigieni Mpemba, muongee naye.
Naomba umpigie.
Nyinyi wenyewe kama msamaha mtamwomba mtajua, kwa sababu mimi nimeshindwa. Siwezi nikapambania kitu ambacho hakinisaidii chochote katika maisha yangu, lakini bado nakaa mimi mfizuri, maana yake nini?
Hapana kakangu, tusamee. Naomba umpigie tukiwa wote hapa hapa wote.
Siwezi kufanya ujinga kama huo. Oh mzee, nisikilize, ukishindwa kuwa mstaarabu, mimi nitakuacha hivyo na maisha yako utabaki hivyo hivyo.
Kaka, achana naye huyo, achana
Sawa.
Sasa sawa nini sasa?
naye.
Yaani huyu jamaa ana kiburi, yaani jamaa ana kiburi sana yani. Alafu anadharau. Yaani anaongea maneno ya shombo kishenzi rafiki yangu.
Sasa mimi nimesema sawa bado. Bado sasa
Hebu kaa kimya jamani.
Sasa sawa, kwa nini na command sasa?
wewe kama nijibuje sasa?
Yaani eti sawa, eti sawa.
Sasa nimesema sawa.
Maana yake nini sasa?
Kaka, achana naye, achana naye huyo, achana naye. Naomba umpigie tu simu kaka.
Nisikilize dada, nisikilize. Hii mimi nafanya kwa ajili yako, sio kwa ajili ya huyu. Sio vizuri?
Naelewa, ndio.
Yaani ajionee huruma matatizo anayopitia, anakuwa mkali, anawaka. Baada ya kutumia ustaarabu, tukae chini tuzungumze, hii ndio tunalimaliza vipi? Yeye anafoka.
Achana naye tu kakangu, nisikilize mimi nakuomba.
Yaani mwanangu, hata ujionee huruma, huyu binti bado mdogo. Sawa, hawa wanawake sasa hivi hawa kama hivyo hali uliokuwa nayo, hakuna mwanamke atakayeweza kukuvumilia. Lakini mpaka leo yuko bado yuko naye hapa siku ya 4 leo hajapata haki yake ya ndoa na anakuangalia na bado anakupambania, unakuja hapa ili kupata suluhisho.
Yote yanatokea wapi sasa ndugu? Yote yanatokea wapi sasa kaka?
Sio watu
Naomba ukae kimya jamani, naomba ukae kimya.
yaani angekuwa mwanamke mwingine sasa hivi ashakukimbia na wewe ujeuri uliokuwa nao sidhani uko nyumbani mnaishi vipi yani.
Naomba upigie simu.
Yaani fezea, yaani mimi sitaki vitu kama hizi. Siku nyingine dada yangu, siku nyingine kama utapata tatizo, sitaki tena muje hapa ofisini kwangu.
Kwa sababu nyinyi hamtaki kusuluhisha, mnataka ugomvi. Yaani mume wako ana jeuri kama nini mno. Yaani kama si mwanangu sio kabila gani wewe?
Yote nataka hayo.
Sio nataka mimi, wewe unatakiwa uwe mstaarabu, ushapata matatizo, ushapata majanga, unatakiwa uwe mstaarabu.
Naomba
Mimi bwana mstaarabu tu, songee sana.
kaka, achana naye huyo. Kaa amani, kaa kimya.
Wewe ndio ngapi kwamba mpige mtu mpigie.
Sasa mpe kwa sasa hii maana yake nini sasa hapa mpaka unanipiga mimi, maana yake nini?
Mpaka mtu akuja mimi anipiga mimi. Wewe uone. Mimi nimekupiga saa ngapi alafu wewe uangalia nimekupiga?
Kwa mimi chizi sijitambui.
Mimi nimekupiga wapi mimi?
Oh, mtaondoka jamani, mimi sitaki fedha ofisini kwangu.
Hapana kakangu, nakuomba achana naye, achana naye,
Mpigie, mpigie.
Sitaki dharau kwenye ofisi yangu.
achana naye, achana naye, achana naye.
Sasa tena naye yeye sema mambo gani tunafanya na hivi?
Msamehe bure, ajitambue.
Mimi nampigia simu hapa. Sema kwa heshima yako tu dada yangu. Lakini kama ingekuwa huyu peke yake mimi nisingempigia simu.
Achana naye.
Kwa hiyo unapiga simu.
Na ndio maana sijaongea chochote kwa sababu tabia yake najua. Mmefika hapa sitaki kuongea chochote. Na sijua siku amekuja hapa na Sule na huyo tulia basi wewe, mimi naongea mwanangu.
Yote siku ya nini mwanangu sasa?
Kuwa mstaarabu basi.
Mambo ya nyuma ni sasa. Wewe si umpigie sasa.
Kwani sio mstaarabu mwanangu kwenye ofisi za watu mzee?
Kwani mimi nimekosea nini? Mimi nimekosea nini?
Wewe.
Yaani mume wako anakuwa sio mstaarabu.
Mambo ya nyuma yanatokea wapi?
Shida zako watu wanakusaidia, wewe mwenyewe una kazi ya kupayuka ofisi za watu hizi. Kakangu, naomba tusaidie, naomba tusaidie tu.
Weka vizuri. Weka vizuri mic. Tadondoka. Sawa. Kwa hiyo mimi nakwambia blaza, sawa, si nyingine.
Yaishe, piga simu sasa basi.
Kuwa basi kuwa mstaarabu sasa.
Acha.
Yaani sio wewe ni una kiburi, una kiburi.
Kwani wewe
Yaani wewe huwezi kuwa mstaarabu kwa nini? Unataka suluhisho, unashindwa kuwa mstaarabu kwa nini sasa? Hebu basi sawa, kuwa mstaarabu.
unaniharibia kwa mpango mimi.
Hapa leo umekuja kwangu tunazungumza, nimekubali umenipiga, nimekubali unasema vibaya, lakini ukienda kwenye ofisi zingine hawatakupa ruhusa ya kukusaidia kwa chochote.
Sawa. Sawa, sawa. Nimekupiga wapi kaka?
Zaidi zaidi atakufukuza, atakuona mpuuzi, una akili.
Kaka, nakuomba kakangu, achana naye, achana naye huyo.
Piga simu basi, piga simu basi. Unaongea sana tatizo.
Sio unaongea sana, unashindwa kuwa mstaarabu sehemu za watu babu.
Naomba ukae kimya.
Hebu kuwa mstaarabu.
Umeakanyaga mwenyewe.
Wanawake wengine wanakukimbia, hakuna mwanamke atakayevumilia hali uliyokuwa nayo.
Yote ya nini wewe kwani wewe kupiga simu huku?
Ndio tulia sasa. Mimi nitaacha kupigia simu hapo unafanya nini? Mimi naacha kupiga simu sasa.
Wewe nipe sasa mbaki nipige mimi. Wewe bwana wewe piga simu
Chukua namba hiyo hapo hiyo, namba hiyo hapo.
Hapana
unamjua.
Mpige simu.
kakangu, achana naye huyo.
Machia chukue namba.
Nimekupiga simu tu mpaka walikuongea sana.
Hapana, achana naye.
Nisikize, nakupa namba ya huyo Mpemba, mpigie utajua mwenyewe.
Nini mwanangu wewe?
Namba hiyo hapo chukua. Sitaki fezea.
Kwa mimi nikaongea kosa.
Sasa unaongea na payuka maana yake kwamba tunashindana.
Mimi nisiongea sasa.
Yaani ofisi ya kwangu umekuja kistaarabu, unataka kuondoka na maneno maneno.
Wewe ndio unatamani maneno yote eti sio za siku ile si
Mwambie mume wako awe mstaarabu, hizi ofisi za watu. Leo amekuja hapa ananipiga, anafanya nini, anaongea maneno ya shombo, lakini mimi nakusaidia wewe kama wewe, sio huyu.
Naelewa.
sikia.
Yaani mtoto wa kiume anajua kabisa kama hicho kitu unachokipitia hicho hakuna mwanamke atakayekuvumilia kuishi na wewe.
Yaani wewe unakazia upointi kaka.
Basi niache muende kwa mganga.
Mbona kazi usiwabe? Nimekuja hapa umenitukana sawa. Nimepiga mbele ofisi yako sawa. Unakazia siku ndio nako utanikimbia. Au wewe nako mimi mpango nikimbie.
Mama, nini umesikia dadangu? Huyu Sule si jirani yenu?
Ndio.
Jirani yenu eh?
Ndio.
Basi mimi naacha muende pale kwa jirani yenu mkazungumze naye. Maana ushajua ukweli nani anahusika na tukio, sawa eh? Nenda pale ukaombe msamaha. Mimi nakwambia kwa sababu huyo Sule alikuja hapa akasema kabisa kwamba atakuja kuniomba radhi yeye na familia yake. Kwa hiyo tatizo mimi nahisi kabisa yeye ndo kamfanyia. Kwa hiyo mimi nawapa go ahead, nendeni mkaongee na huyo kijana kama atasamehe sawa, kwa sababu mimi siwezi nikasaidia kitu ambacho kinanitesa.
Hapana kakangu, hapana. Hapana. Hapana kakangu. Hapana. Hapana, naomba tusamehe kwa hilo. Msamehe bure. Msamehe bure.
Mnashindwa kuwa wastaarabu kwenye fedha zake, maana yake nini sasa? Mimi nampigia simu hapa.
Mpigie.
Tena kwa yani hii nafanya tu kwa heshima yako kwa sababu najua wanawake changamoto mnayopitia baada ya hii.
Naomba usiongee chochote na ukae kimya.
Halo, asalamu alaykum.
Halo,
Asalamu alaykum, asalamu alaykum.
vipi hapo?
Salama kwema?
Kama kaa.
Safi, unaongea na mwandishi hapa Mabuti. Unaongea na mwandishi hapa Mabuti.
Ah, sasa unasikia Mabuti?
Eh.
Kata kwanza simu afu nipigie, naona mtandao unasumbua kidogo.
Hapana, hapana, naomba tuzungumze sasa hivi, mtandao ushakaa sawa. Sasa unanielewa vizuri hapo?
Hapo sikusikii vizuri.
Basi kaa sehemu sogea, tafuta mtandao vizuri basi tuzungumze, kwa sababu kuna tukio limetokea hapa na wewe ndio msaada wa mwisho.
Mm.
Unamkumbuka yule jirani yako ambaye mlikuja siku ile kwenye dawati?
Ndio namkumbuka.
Sasa amerudi tena hapa analalamika kuna tatizo limemkuta. Kwa hiyo hilo tatizo anahisi kama wewe ndo umemfanyia. Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo anaomba msamaha.
Ah,
Yaani yeye tatizo lilomkuta ni Jogoo hapandi mtungi. Yaani tokea siku mlivyoondoka mpaka leo hii jogoo hapandi mtungi.
Sasa ndugu yangu, mara mwisho mimi nimetoka hapo, tumeelewana, tumesameana. Mimi nitamtendeaje hivyo ubaya? Mimi sihusikii na lolote.
Nisikiza.
Wewe
Wewe.
Hebu ongea nayo jamaa.
umesikia kaka? Si wanaume. Alafu ulivyonifanyia sio heri kwanza. Wewe mimi nishakili tayari tangu siku ile, basi yaishe sasa ndugu yangu. Mbona unanifanyia kama hivi sasa?
Sasa unasikia ndugu yangu, muda huu hapa nilipo nipo mbali sana, nipo Mkuranga, afu niko bize muda huu.
Mkuranga sio mbali hapo
Naona
Hebu kuwa mstaarabu basi ndugu yangu.
Mkuranga.
Mimi nitaacha, nitakata simu.
Wewe kunyamaza nini? Sasa mimi sinaongea naye.
Sasa kwa mnafoka nini sasa?
Mimi sinaongea naye huyu sasa.
Basi kuwa mstaarabu.
Oa, Sule.
Sule kaka. Mkuranga sio mbali hapo.
Halo?
Mkuranga sio halo.
Oa Mabuti.
Kaka. Kaka.
Halo? Wewe.
Wewe unataka wewe sasa. Mimi naongea naye wewe unaingilia nini sasa?
Yaani wewe. Hebu ngoja basi kuwa
Mimi naambia Mkuranga sio mbali, wewe unaingilia nini sasa?
hebu kuwa mstaarabu basi.
Wewe kwani yako nini mwanangu? Ngoja wewe ni yako nini ngoja? Wewe ni yako nini?
Kaka, niachie huyo.
Unaona mmeo? Ah, subiri kwanza, njoo njoo njoo.
Tutamalizana nyumbani.
Njoo sasa, njoo kwanza.
Tutamalizana nyumbani.
Ah, wewe
Njoo kwanza.
Tutamalizana nyumbani. Naomba uinuke.
umeona sasa napigwa.
Naomba uinuke. Naomba uinuke.
Bora muondoke kwa sababu mimi naona kabisa nachoka.
Tutamalizana nyumbani. Naomba uinuke.
Bora muondoke.
Umeona napigwa?
Naomba uinuke twende tutamalizana nyumbani.
Sasa mambo gani ya ndugu yangu? Mtu umekuja kusuluhisha lakini mwisho wa siku hamjapata suluhu mnaanza kugombana tena baba. Yaani mwanamke mwenyewe anaonekana kabisa mtoto mdogo ana akili timamu. Mwanaume naye mtoto mdogo, sio tuseme mtoto mdogo, sio mtoto hai, sio ana akili gani? Anakuja hapa na tupigane. Kwa nini unashindwa kujitambua? Umekuja na tatizo lako, tulia basi usaidiwe. Unafoka. Na mimi namjua yule jamaa, ndio maana sikutaka kuongea neno lolote. Sasa mimi nitawasaidia vitu watu kama nitawasaidiaje? Unapiga simu sawa eh? Kama una tatizo basi njoo kistaarabu. Unakuja hapa mwenye tatizo unafoka, unapiga kelele. Sasa maana yake ni unaweza kupata msaada vitu kama hivi? Unaweza kupata msaada? Hakuna mtu atakayekusaidia. Inatakiwa uwe mstaarabu, tayari ishakuta tatizo. Jamani, nadhani tunalijua hili tukio la huyu kijana aliyotoka hapa. Lakini mwisho wa siku jamaa sio ndio yeye au sio yeye amefanya ile tukio, jogoo alipandi mtungi. Hii kula kula wanawake za watu. Mnatakiwa mtulie na haki zenu, mnaenda madadadada, kwa mwisho wa siku matatizo kama haya yamekutokea unahangaika. Sawa vizuri eh? Kwa ndugu zanguni, jambo bado halijaisha. Sasa sijajua wenyewe kwenye familia yao watamalizana huko, na mimi sitaki tena kuhusikana nao tena. Sawa, kwa sababu jambo lishakuwa gumu, mwisho wa siku napigwa hadi mimi. Sasa ndo nini? Kwa asanteni sana mashabiki zangu, nawapenda, lakini naomba msichoke kunifuatilia pale ambapo nakosea. Umeona, usichoke kucomment pale bwana Mabuti nakosea kitu fulani. Kupitia comment yako mimi nitakuwa najifunza. Sio vizuri, lakini pia ukiona kuna kitu hakiko sawa usisite kusema. Sio vizuri eh? Lakini pia kama hujasubscribe bado hujachelewa, naomba usubscribe, ulike na kucomment. Na wale ambao wanapiga simu, hizo namba jamani nimeweka hapo ni namba kwa ajili ya kupiga simu. Kama na tatizo lako tunakuja kulisolve. Lakini kuna watu wanapiga simu wanaleta habari za kupendana jamani, hata kama nikawa sijaoa, lakini hizo namba kwa ajili ya kazi. Sio mtu anakupigia simu, oh Mabuti nakupenda sina, jamani, hizo namba za kazi, namba za biashara. Sasa mtu anapopiga simu na mambo ya mitongozano, hii sio mzuri. Nawapenda sana jamani. Kama sakata itaendelea mtaliona, lakini kama litoendelea jamani, mwenyewe mmeona. Sasa hapa mkuja ofisini kwangu napigwa mangumi. Je, nikienda huko kwao sitakuwa changamoto nyingi, labda niende na wagambo. Jamani, asanteni sana, nawapenda.